Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Amma ba'du. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya fiqh ya sala. Tupo katika mlango unasema as-salawatu al-khamsu, sala tano. Anasema as-salawatu khams, was-salawatu khams, na sala tano. Was-salawatu khamsun, na swala ni tano. Wa hiya, nazo salatu al-fajri, swala ya alfajiri, wa hiya rak'atan, nayo ina rakaa mbili. Salatu dhuhur, swala ya dhuhuri, wa hiya arba'u rak'at, nayo ina rakaa nne. Salatu al-asri, swala ya rasili, wa hiya arba'u rak'at, nayo ina rakaa nne. Salatu al-maghrib, swala ya magharibi, wa hiya thalathu rak'at, nayo ina rakaa tatu. Salatu al-isha, swala ya isha, wa hiya arba'u rak'at, nayo ina rakaa nne. Kwa hizi ndo swala tano kwa siku ambazo inabidi Muislamu aziswali. Kipengele kinachofuata sema ni as-sunanul muakkada, ni an-nawafil, zile sunna zilizowekewa msisitizo ambazo zinakuwa ima kabla ya swala au baada ya swala. Hapo mbele atazifafanua. As-sunan muakkada, sunna zile zilizowekewa msisitizo ambazo ni sunanur rawatib, zile qablia na baadia, kabla ya swala na baada ya swala, nawafil. Salatul fajri, swala ya alfajiri, rak'atan, rakaa mbili kabla sala, kabla ya swala, maana unaswali rakaa mbili kabla ya swala ya alfajiri, ile swala ya faradhi. Na ubora wa rakaa hizi kama alivyoeleza Mtume sallam katika hadithi, rakaat alfajri khairun min ad-dunya ma fi, rakaa mbili za kabla ya swala ya alfajiri ni bora kuliko dunia na yaliyomkujulisha fadhila za rakaa hizi mbili. Lakini wengi katika Waislamu sunna hizo wamezihama. Salatu dhuhur, swala ya dhuhuri, arba'u rakaati, na rakaa nne, qablaha, kabla yake, maana ni qablia, maana ni kwa rakaa nne, wa rakaatani, na rakaa mbili, au arba, au rakaa nne, baadaha, baada yake. Hapa aliposema hizi rakaa nne anakusudia kama ni siku ya Ijumaa, lakini kama hizi siku za kawaida, bimaana baada ya swala unaswali rakaa ngapi? Bimaana kabla ya swala ya dhuhuri unaswali rakaa nne na baada unaswali mbili jumla, kwa sababu maelezo ya hizi sunna kabla na baada kwa ujumla zipo 12, ambayo mbili kabla ya alfajiri, rakaa nne kabla ya dhuhuri na rakaa nne baada ya dhuhuri. Na hapa aliposema kwamba na rakaa mbili baada ya dhuhuri, na hizi nne inakuwa mara nyingi kwenye baada ya salatul jumaa kwa yule ambaye anayeswalia msikitini. Kwa yule ambaye anayeswalia msikitini baadia, baada ya Ijumaa inakuwa anaswali rakaa nne, ama kama ataswalia nyumbani ataswali rakaa mbili. Salatul maghrib, sala magharibi, rakaatani baadaha, rakaa mbili baada ya swala. Salatul isha, sala ya isha, rakaatani baadaha, rakaa mbili baada yake. Hunaka sunanun ghairu muakkada, na huko kuna sunna nyingine ambazo hazijawekewa msisitizo, rakaatan, rakaa mbili, au arba, au rakaa nne, kabla, ambayo inakuwa kabla ya sala. Wa hunaka sunan ghairu muakkada, na huko kuna sunna nyingine ambazo hazijasisitizwa, rakaatan, rakaa mbili, au arba kabla salati al-asr, rakaa mbili au rakaa nne kabla ya sala ya rasili, wa rak'atan qabla salati al-maghrib, na rakaa mbili kabla ya sala maghrib, wa rak'atan qabla al-isha, na rakaa mbili kabla ya salat al-isha. Hapa nakusudia kwamba kabla dhuhur, maana nakusudia kabla dhuhur katika zile sunna ambazo ghairu muakkad. Mawaqitu sala, nyakati za swala. Lisalati mawaqit, ina swala nyakati. Waqataha Allahu taala, alizoziweka nyakati Allah aliyetukuka. La yajuzu taakhiru sala, haifai kuichelewesha swala, anha, nje ya huo muda. Qala taala, Allah amesema, inna salata, hakika ya sala, kanat ala almu'minin, imekuwa kwa waumini, kitaban mawqutan, ni fardhi iliyowekewa muda maalum. Ai bimaana, anasherehesha hiyo aya, mafrudhatun, ni yenye kufaradhishwa, fi awqatin muayyana, katika nyakati maalum. La yajuzu taakhiruha, haifai kuzichelewesha hizo swala, anha, nje ya muda wake, illa liudhrin, isipokuwa kwa udhur. Wa hiya katali, nayo hizo nyakati kama ifuatavyo. Waktu salati alfajr, muda wa swala ya alfajiri, yabdau min tului alfajri, unaanza tangu kuchomoza ile alfajiri ya pili, wayastamiru, na muda huo unaendelea, hatta tuluu ash-shams, mpaka kuchomoza, hatta tului ash-shamsi, mpaka kuchomoza kwa jua. Wayustahabu almubadaratu bisalati, na inapendezewa Kuiwaisha kuiswali swala hiyo fi awali waktiha, mwanzoni mwa muda wake, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallam, miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anapenda zaidi kwake yeye kuiswali swala mwanzo wa muda wake. Waktu salati dhuhur, muda wa swala ya dhuhuri, yabdau min zawal ash-shams, swala ya dhuhuri inaanza tangu kupinduka kwa jua, an wasati samaa, katikati ya mbingu. Azawalu maanahu, kupinduka maana yake zawalu dhilli shams, ni kupinduka kivuli cha jua. Wadhalika, na jambo hilo, indama takunu shams, pindi linapokuwa jua, amudiyatan ala al-ardhi, yani ni kuizunguka ardhi. Wayamtaddu, na inaendelea, ila an yasira, mpaka kuwa dhillu kulli shay, dhillu kulli shay, kivuli cha kila kitu, mithlahu, mfano wake, yani urefu wako na ndio urefu wa kile kivuli chako kinachopigwa na jua. Ustahabu, na upendelewa, taakhiruha, kuichelewesha, inda shiddati alhar. Waqtu salati alasr, muda wa swala ya rasili, hina yusbihu dhillu shay'i mithlah, pindi kinapokuwa kivuli cha kitu mfano wake. Yani urefu wako ndio urefu wa kivuli chako, maana inajulisha kwamba muda wa swala rasili umeingia, ambao urefu wako na ndio urefu wa hicho kivuli, bimaana inajulisha kwamba muda wa swala ya adhuhuri umeisha na umeingia muda wa swala ya arasili. Wayamtaddu, na unaendelea huo muda, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Wahiya salatu lwusta, na hiyo ndio inaitwa as-salatu lwusta ala rajih min aqwali lulama, juu ya kauli yenye nguvu katika kauli za wanachuoni ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameielezea ndani ya Qur'an, hafidhu ala salawati wassalatu lwusta, na makusudio ya salatu lwusta ni salatu lasr. Waqtu salati almaghrib, muda wa sala ya magharibi, idha ghabat ash-shamsu, pindi jua linapozama. Wayamtaddu na unaendelea ila na huo muda ila maghibi ash-shafaqi al-ahmar, mpaka kuzama kwa mawingu mekundu, fi samaa, mbinguni. Wayustahabu at-ta'jilu biha, na inapendezewa kuiharakisha swala hiyo ya magharibi kwa sababu muda wake ni mchache. Waqtu salati al-isha, muda wa swala ya isha. Yadkhulu waqtu salati al-isha, unaingia muda wa swala ya isha, bimaghibi shafaqi al-ahmar, kwa kuzama mawingu mekundu, fi samaa, mbinguni. Wayamtadu, na unaendelea wa muda, ila nisfi al-layl, mpaka nusu ya usiku. Wa man adraka rak'atan min as-salah, na yule ambaye atakayediriki rakaa katika swala, kabla khuruji alwaqt, kabla ya kutoka muda wake, faqad adraka as-sala, huyo atakuwa amediriki swala. Wa man nama an salati, na yule ambaye atakayelala kuhusu swala au nasiha au ameisahau, fawaqtuha hina yadhkuruha, muda wake atakapoikumbuka. Bimaana labda amelala kwamba anaamka muda ushaenda, inabidi aswali, au alikuwa amejisahau, swala fulani sijaswali, muda atakaoikumbuka inabidi aiswali, kwa sababu swala haina kafara isipokuwa kuilipa kama alivyoeleza Mtume sallam. Na inshallah tutaishia hapa. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.